Yes.
Uhuru alisema na nini msaliti? Alikuwa anamaanisha Raila ama?
Mimi nataka niambie Wakenya, hiyo umefanya mzuri kuuliza hiyo swali. Mimi nataka niambie Wakenya, Uhuru Kenyatta alisema hii serikali ama kuna msaliti. Uhuru Kenyatta ndio msaliti number 1. Uhuru Kenyatta ndio msaliti, ndiye alisaliti Raila Odinga. Na mimi naongea bila uoga, hata kama yeye ni former president. Uhuru, wewe ndio msaliti number 1.
Wa pili Jeremiah Kioni.
Jichunguze, kwa sababu huwezi kuwa na deep state. Uko na Matiang'i, uko na wanajeshi, uko na kila kitu, ati uko na IEBC, ati mtu atoke nje aingie ndani na umpee sword.
Aje.
Wewe ulikuwa na uwezo ya kuchukua Chebukati na kufungia kwa room, na unachukua pistol unaweka kwa fridge, inakuwa baridi, unamwekelea kwa matako. Akitoka hapa anatangaza Raila Odinga. Ama ulikuwa na uwezo ya kuchukua Chebukati na kupeleka Shakahola, unanyonga kwa kamba, unaacha huyu mama mwenye alisema kura imetangazwa vibaya anatangaza Raila. Wewe unakuja kutuambia ati kuna wasaliti, na wewe ndio msaliti wa kwanza. Sasa yeye amenona. Uhuru amenona, ako kama nguruwe. Sijui anakula nini? Wakenya wanaumia na yeye amenona. Tumbo imejaa, shingo imejaa, kila mahali imejaa. Alafu nataka kutuambia ati usaliti, ati unataka kututenganisha na Raila Odinga. Nyinyi wa Kikuyu mupambane na hali yenu. Hata wewe Uhuru ulipia Raila Odinga kura 2017 na tukakuacha tu kwa sababu Raila Odinga alileta handshake. Kama angeleta handshake wewe Uhuru, kama Raila Odinga angeleta handshake hatungekuacha, tungepotea na wewe. Na Ruto uombe bahati, umesalimia Raila Odinga kule Uganda, umejificha mpaka Uganda ukasalimia Raila bure. Wewe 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 wewe, sitaki kuongea, wacha tu. Mimi spiriti yangu ni mbaya kama mdomo yangu, nitanyonga mtu na mtajua kamba nitatoa wapi. Mimi nikikufa na kufa na mtu. I swear before God. Hiyo nimeapa na niliapa. Ukinipiga risasi na wewe na kunyonga na kamba, asubuhi unapatikana kwa nyumba yako umenyongwa juu. Hatuwezi anza kubembelezana na watu ati sisi tukiongea tuko na huzuni, tunaanza kutafutwa, tunawekea watu sasa wanabadilisha system, ati hao vijana wamekuwa vichwa ngumu, ati tupige risasi tumalizane na wao.
Watu uwe
Nataka kuambia serikali ya kwamba hii Jacaranda hakuna mtu anatufund, hakuna mtu anatutumia pesa, tunaongea kwa niaba ya Wakenya.
yeah.
Mwisho nataka niambie wale watu wanafikiria ODM ni yao. ODM sio yenu. ODM ni ya Wakenya. Mluya ako ODM, Mkamba ako ODM, Mkisii ako ODM, Mturkana ako ODM, kila kabila Mkosti ako ODM.
Kalendi hayuko.
Saa hii Infotrak imefanya ile mahojiano. Babu Owino kijana mdogo ndiye ako juu, dokta ambaye ametoka juzi jana Marekani kuchukua digrii ya udaktari, yeye ndiye anaongoza Oparanya namba 2. Na mniangalie Babu Owino ako timu moja na Ali Hassan Joho, Simba ya Mombasa.
Sultan 001.
Ai, Simba gani imenyeshewa? Oh.
Simba ya Mombasa. Tunasema hivi, ODM ni ya Wakenya.
Eh. Eh.
ODM haina mipaka.
Paka iko Busia.
Na kiongozi wetu kijana mdogo ambaye anaitwa Babu Owino
Ongili.
Doctor.
Ongili, kiongozi ambaye tunatarajia kesho atakuja kukomboa nchi.
Akisimama president pamoja na viongozi wengine, na mimi Nuru Okanga nitakuwa deputy wake wa Babu Owino,
Ah. Babu. Ai, ai, Nuru, wewe. Kenya ama Uganda?
kwa sababu Kenya inataka watu wajeuri.
Kama Nuru.
Kenya haitaki watu waoga.
Ah.
Kama wewe ni mwoga, kaa kwa matako ya mama yako,
Eh. Kwa matako ya mama yako unakaa aje? Maginga.
akae vibaya ukae ndani.
Eh. Ndani sasa ya matako ya mama yake.
Kenya inataka watu roho juu, inataka watu kama Babu Owino, Simba Arati kutoka Kisii, Nuru Okanga Western, Mukhorera Ward.
Ah. Muhorera. Good. Lazima useme horera.
So mimi nataka niambie wa Kenya, enough is enough.
Ah.
Revolution inakuja.
Re?
Kifanya hivi mkono, hiyo ni kuonyesha revolution.
Eh.
Lazima revolution ya Mwafrika tunakomboa.
Eh.
Hata baba akienda AU anatuachia Babu Owino, na kama upendi Babu Owino, kaa kwa matako ya mama yako.
Eh. Ongeli. Eh. Ai, kwa mtoto kwa matako ya mama yangu.
Mimi
Oya. Matako ya mama hiyo naye kuja hapa nje.
nakwambia nikirudia, kama upendi Babu Owino, kama upendi Babu Owino, zoea Babu Owino.
Eh. Eh. Muone penye utafuata.
Kama upendi Babu Owino, kaa kwa matako ya mama yako, matako.
Mata mata ma.
Mr. Speaker, Omosh Jakababa 1 hour. Mimi kama Omosh Jakababa 1 hour, venye nilisema jana, niliamuka asubuhi na mapema nikachukua remote nikawaona. So
Kesho.
mimi kitu nimekubali, mimi sina roho. Bwana, muko na roho.
Godha.
Hao wangova, bwana, muko na roho, mimi sina roho. Parliament munaingia, munakaa kwa kiti, munachukua ile kitu. Mimi niko na maini, sina roho, muko na roho. Then hapa duniani usidharau mtu. Wenye nilijua hawatafanya maandamano walitushinda sisi, tumefanya maandamano miaka na miaka bwana. Hawa sijui wanaona Gen Z, hawa Gen Z hawa bwana, mko na ujuzi.
Jay-Z.
Hawa ngova venye nimesema na nitarudia, mimi niseme mimi nimeretire juu maandamano munafanya, muko na ujuzi, muko na ujuzi.
Godha.
Lakini mimi kitu nimeona ya muhimu, mambo ya finance bill imerudi chini.
Imeweza.
Hiyo ndio mimi, hiyo ndio ilikuwa ombi yangu peke yake. So mimi nilisema mimi kama Omosh Jakababa 1 hour. Saa hii mimi ni kama coach mimi nawaona na waangalia. Mimi sio muoga, sasa mimi ni muoga, lakini mimi kama Omosh, mnafanya maandamano vizuri, lakini mimi spika, unanisikia vizuri? Mimi bado nitakuwa kwa nyumba kidogo bado nitakuwa kwa nyumba kidogo juu tumefanya maandamano, wala tumefanya maandamano, lakini yenyu mtu anabeba ile inaitwa ile anaenda nayo bwana. Nilikuwa najua mimi niko na roho, alai niko na maini, sina roho, na anaenda nayo polisi. Kwa nashindwa wakati tulikuwa tunaenda maandamano, wale walikuwa wanatoa mbio, si hao wenye walikuwa ama sisi wametudharau, ama polisi wale wenye walikuwa walienda Haiti, hao wengine ndio walikuwa. So mimi nataka kushukuru William Samoei Ruto kucancel mambo ya finance bill. Ilikuwa inamaliza kila mtu, na wale wabunge wenye walivote yes,
Wazege hao, wazege.
wenye walivote yes, muone nyinyi, muone nyinyi, Ruto amewawacha na sisi,
Wazege, wazege. Wazege. Wazege.
amewacha na sisi. Mimi nimeona leo president ametumia article 1 versus 2,
What? What?
article 2 versus 1 ametumia leo. Mbunge yote mwenye alivote yes,
Azege.
mbunge yote mwenye alivote yes,
Azege.
Tunarudi uchaguzi, mnaenda nyumbani.
Azege.
Lazima tumsalimie kwanza.
Munaenda nyumbani. Munaenda nyumbani. Back lazima mkuje muombe msamaha.
Azege.
Muombe msamaha.
Hakuna msamaha huyo msee azege.
Muombe msamaha.
Azege. Azege.
Maisha ni ngumu.
Hatua
Maisha ni ngumu.
wazege hatua.
Maisha ni ngumu na bado mtu ana vote yes.
Msamaha tawe.
So nyinyi muendelee tu kungoza, mimi si yuko.
Tunangoja na huyo mheshimiwa.
Number 3.